Katika kusherehekea sikukuu ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristu ambayo Wakristo husherehekea kila Disemba 25, jamii imetakiwa kuishi kwa amani, upendo na mshikamano, ikiwa ni pamoja na kusameheana kwa yale waliokoseana. Akiwakumbusha waumini wa misa ya kuombea amani kipindi hiki cha sikukuu, amesema ni wakati wa kufanya matendo yaliyo mema na kujiepusha na vurugu zisizo na manufaa kwa jamii.
Kwanza tujue Krismasi ni sherehe ya kuzaliwa Masia ambaye ametutoa katika giza la dhambi na kutuingiza katika nuru ya ajabu ya ufalme wake. Mwanzoni unajua kwa kuumbwa mwanadamu ni mwanadini, anamtafuta Mungu. Sasa watu walikuwa wanamtafuta Mungu kwa njia ambayo sio halali. Wengine hata walikuwa wanaabudu jua wakifikiri kwamba jua ni Mungu, badala ya kujua kwamba jua ni kitu ambacho Mungu kakiumba. Ndio walikuwa wanasherehekea ile equinox, hiyo not equinox, tarehe 25 ambapo jua linaonekana tangu asubuhi mpaka linapozama, na hivyo watu walikuwa wanaliabudu. Kwa hiyo tukaona kwa sababu jua la haki ni Kristo ambaye amekuja kutuangaza. Kwa hiyo watu badala ya kukaa na kuliabudu jua ambao huo ni ushirikina fulani, ni kutokujua. Sasa watu waje wamsherekee huyu Kristo aliyezaliwa ambaye ni jua la haki. Kwa hiyo jumbe kwa watu wote ni nini? Kwamba Mungu amefanyika mwili kwetu, Mungu pamoja nasi. Sasa Mungu anataka yepi kwenye familia? Mungu anataka yepi kwenye jamii? Mungu anataka watu waishi kwa upendo, waishi kwa amani, washirikiane, wajaliane, waheshimiane.
Na huko mkoani Mwanza katika parokia ya Bugando, Padri Dr. Dimo Matunda amewataka Wakristo wote duniani kutumia sikukuu ya Christmas ambayo ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo kama funzo linalowapa uzoefu wa kiroho ili wamtumikie Mungu.
Ulipokuwa unafanya uzoefu wa kiroho wa Bwana kuzaliwa katika maisha yako, ulipata nini? Leo una lipi la kusimulia? Ndugu zangu, hizi sherehe hizi zinazotupatia uzoefu, zinazotupa namna ya kuishi kiroho, tumezianza jana usiku. Tukasoma kutoka kitabu cha Nabii Isaya, ambapo Nabii Isaya somo lile limegawanywa sehemu mbili. Sehemu ya kwanza inasimulia au inaelezea au inatabiri.
Mkoani Morogoro, askofu wa kanisa la Anglican Dayosisi ya Morogoro Godfrey Sehaba amesema kuwa pamoja na kusherehekea sikukuu ya Christmas, lakini kama kanisa wanamshukuru Mungu kwa kuliondoa taifa la Tanzania kwenye janga la corona na kumaliza salama uchaguzi mkuu, huku nchi ikiwa na amani na utulivu.
Na Mungu alifanya upendeleo mkubwa kwa wananchi wa Tanzania. Tanzania tuko salama, tuna amani, tuna furaha. Kwa hiyo tunaiadhimisha Christmas ya mwaka huu tukiwa na furaha na wala hatuna woga woga na matishio tishio. Tunakaa salama. Hebu tupige makofi tumshukuru Mungu. Lakini tulikuwa tunakumbuka mwaka huu ulipokuwa unaanza kwamba mwaka huu kuna uchaguzi wa viongozi wa nchi yetu hii ya Tanzania. Uchaguzi nao sio jambo dogo, kwa sababu tunajua nchi za wenzetu inapofikia uchaguzi kuna matatizo makubwa. Tulikuwa na hofu, lakini kama kanisa na kama taifa tuliingia katika sala na kumuomba Mungu. Tumefanya uchaguzi, tumefanya kampeni na sasa hivi tuna viongozi wanaotuongoza katika nchi yetu hii ya Tanzania kwa miaka hii mitano ijayo. Na bado Tanzania ni moja, na bado Watanzania ni wale wale wenye nyuso za furaha, wenye amani, na hili nalo si dogo.